Niaba ya Mkemia Mkuu wa Serikali nimeombwa nifafanue kidogo vinasaba kutokana na wingi wa maswali katika eneo hilo. Naamini mna uelewa fulani, lakini naomba nichukue dakika zenu chache kuongezea ufahamu uliokuwepo nao. DNA tumelizoea sana kuliita kwa ufupi wake, lakini DNA ni kifupi kinachotokana na neno deoxyribonucleic acid. Ni neno refu kidogo. Deoxyribonucleic acid ndio tunapata ile DNA au kwa Kiswahili vinasaba. Sasa hii DNA ni nini? Sawa, tunajua ni chembe chembe asili. Kwa hiyo ile nusu kwa maana ya mbegu ya baba na ile nusu nyingine kwa maana ya yai la mama, anapatikana kiumbe pale kwa maana ya mtoto. Kwa hiyo anakuwa amebeba hizo nusu mbili za hao wazazi. Na hizi nusu mbili ni very unique kwa kila mmoja wetu. Yaani ni taarifa ya kipekee kwa kila mmoja wetu. Hakuna watu wawili wenye kufanana vinasaba vyao kwa 100%. Ukiacha wale watoto mapacha wa kufanana, identical twins. Kwa hiyo mfano mwingine mzuri hapo unaweza ukachukulia alama ya kidole tunavyoenda kuweka fingerprint. Inatumika sana kuweza kututambua, si ndivyo? Na kumtofautisha mtu mmoja hadi mwingine. Hii alama ya kidole ilivyokuwa kipekee, upekee huo pia unakuta mpaka katika vinasaba. Na hii vinasaba, hapa kulikuwa na maswali mengi sana ya sampuli. Ni sampuli gani? Vinasaba iko katika kila kinachohusiana na wewe, kuanzia nywele yako mpaka mguuni. Hiyo simu uliyoshika umeacha vinasaba, hiyo nguo na kadhalika. Kwa hiyo si tu mate tunavyosema pale mtu anapokuja ofisini kuchukuliwa mpanguso wa kinywa tunapata yale mate yake, si tu hicho, lakini ni njia nyepesi na isiyomletea huyu muhusika maumivu, ndio maana tunaipendelea. Lakini kuna damu, kuna nywele, kuna kama ni mabaki yaliyobaki, basi mifupa, nyama, meno na kadhalika. Chochote kinachohusiana na huyo binadamu kimebeba taarifa hii. Kwa hiyo kinachopatikana pale sisi kwetu ni sampuli tosha kuweza kuichakata upande wa maabara na kuweza kupata huo mpangilio wa vinasaba. Sasa kwa nini tunataka mpangilio wa vinasaba? Kama nilivyogusia, kuna siri pale kwamba ule mpangilio ni wa kipekee kwa kila mmoja wetu. Lakini teknolojia hii ya vinasaba tunavyoitumia ni kuweza kulinganisha ule mpangilio kati ya sampo moja hadi nyingine kwa lengo la kupata mahusiano yaliyopo, kama kweli kati ya mtu na mtu kuna undugu, ni baba ni mama, au kati ya mtu na kielelezo, labda panga limeletwa, halijulikani kama kweli huyo mtuhumiwa alishika na kutumia kufanya uhalifu, au yale mabaki katika panga ni kweli ya yule mhanga. Kwa hiyo sehemu zote hizo tunaweza tukapata taarifa, na zile taarifa tukazitumia kwenye kupata, yani kufanya ulinganisho wa mfanano uliopo katika vinasaba hivyo kati ya kielelezo na kielelezo, ili kupata lile jibu ya kwamba hii ni ya huyu na si ya mwingine. Pale hatubahatishi. Kama nilivyosema, ule upekee utatoa jibu wa 100%, na matokeo yetu yanayotoka pale yana uhakika wa 99.99%. Kwa hiyo uhakika ni mkubwa, na kwa kifupi hicho ndicho kinachotumika kwenye upande wa vinasaba. Lakini sio tu kwenye upande wa vinasaba vya binadamu. Katika presentation mkemia mkuu wa serikali alionyesha wanyamapori. Kwa hiyo teknolojia hii ya vinasaba, upekee ule uliopo katika vinasaba vya kiumbe hai, vile vile inatumika upande wa wanyamapori kuweza kufanya species identification. Inaweza ikapatikana tu nyama hapa ujangili, tukio la ujangili, lakini nyama ni ya ng'ombe, ya faro, ya tembo, ya nani. Lakini kupitia teknolojia hii tunaweza tukafikia mpaka katika lile jibu husika kwamba hapana, huyu ni nyama ya tembo na sio kinginecho. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo inatupa, yani ni msemaji pale pasipokuwa na sauti.
Kupitia sayansi majibu yote yaliyojificha yanaweza kupatikana. Kwa kifupi naomba niishie tu hayo. Asanteni.